Mtazamaji wa Crown Media, tupo na Mudathir Yahya, mzee wa simu. Mazoezi yametamatika hapa uwanja wa Benjamin Mkapa. Anko vipi?
Anko poa.
Mzima?
Eh.
Kuna mtu kaniambia siri nywele hizi.
Sifanya nini?
Hizi ndo zinasababisha simu zinapigwa sana.
Hapana. Hapana anko.
Anko, ipi siri ya mafanikio? Ipi siri ya kuwa na kiwango bora takriban kila mechi mfululizo?
Ni kujituma tu na kusikiza maelekezo ya mwalimu.
Usajili wako ulifanyika chini ya Mwalimu Nabi mpaka amekuja Gamondi. Umekuwa bora kwa walimu wote. Sasa ni Ramovic yuko hapa kukiongoza kikosi cha Young Africans. Safari ya Mudathir inaweza kuwa na mshike mshike wowote.
Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu na pia nimshukuru kwa alioniona mpaka akanileta hapa, na pia nimshukuru Mwalimu Nabi, na pia nimshukuru Mwalimu Gamondi. Kwa hiyo kaja mwalimu mwingine, tuseme nitaendelea pale pale au nitazidi zaidi, kwa sababu mimi ni mchezaji. Mwalimu akinipa nafasi nitasikiliza maelekezo ambayo anatoa yeye mwalimu, inshallah.
Mnaenda kucheza na timu ambayo kipindi mnaitafuta tiketi yenu baada ya muda mrefu kupita, Al Hilal waliwatoa katika mashindano. Mnazungumza nini wachezaji kuelekea katika mchezo huu?
Mechi ni ngumu, mechi sio kirahisi, kwa sababu ukizungumzia Champions League ni watu wakubwa mnakutana. Kwa hiyo tutaenda kupambania pointi 3 kusema kweli.
Mara nyingi sana jina lako linatajwa kwenye haya mashindano makubwa. Zinapokuja Champions League, mechi za kimataifa, basi Mudathir hung'ara zaidi. Huwa upokei hofa, upokei taarifa nyingi kutoka nje katika kila mechi unapoonyesha kiwango kikubwa? Au tuzitoe za ndani za Mudathir?
Hamna, sijui kwa kweli. Sijui kwa kweli. Kwa sababu mimi kuna watu wananisimamia, kwa hiyo mimi sijui chochote. Na ukiangalia na mkataba, kwa hiyo sijui chochote kama zinakuja ziji, sijajua vipi. Kama mimi peke yangu sijatafuta.
Zinapokuja hizi mechi Mudathir unajiandaa kiasi gani?
Maandalizi yake yanakuwa makubwa kweli. Maandalizi yake yanakuwa makubwa sana. Mazoezi yanakuwa mingi sana kushinda kitu chochote. Hiyo kula kidogo kushinda mazoezi.
Kula?
Kidogo kushinda mazoezi.
Kushinda mazoezi. Tukio gani unalikumbuka msimu uliopita katika mashindano ya klabu bingwa?
Klabu bingwa.
Mechi ipi, kulikuwa na nini kilitokea ambacho pengine lilikuwa funzo na pengine ulipokea pongezi kwa kitu kikubwa kama hicho?
Mechi ya Belouizdad katika maisha yangu sitaweza kuisahau. Jamaa alikula chuma 4 afu ili tuende si lazima tuwapige, tuwafunge 4, wao walikuwa walitufunga 3.
Kwa nini?
Ili tuende lazima tuwafunge goli 4. Afu kila tukishambulia goli aliingii. Yaani mguu wangu wa kushoto ndo kwa siku ile ulikuwa mguu wa dhahabu, kwa sababu ndo
Njia.
ulifungua njia.
Na pengine baada ya hapo ulijisikiaje kuingia kwenye kumbukumbu ya vitabu kwamba mmoja kati ya wachezaji waliofanikisha Yanga kupata tiketi ya robo final ni Mudathir Yahya?
Najisikia faraja kubwa kwa sababu nipo katika miongoni mwa wachezaji ambao walioweka Yanga pia juu kwenye mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo naendelea kujisikia faraja.
Mudathir, hamjauanza msimu vizuri kwa kusuasua ushindi wa goli 1-0 kila mchezo na imepelekea kupoteza michezo miwili mfululizo. Mko na mwalimu mpya, kipi anazungumza kuelekea katika michezo ya ligi na mchezo unaofuata dhidi ya Al Hilal?
Kwa sasa hivi tutakuwa ngumu kuzungumzia mchezo wa ligi. Sasa hivi ni mwalimu ana focus sana na mashindano ya kimataifa kwa sababu tunaenda kukabiliana na mechi za kimataifa. Ukimaliza mechi za kimataifa hata seti mambo ya ndani ya ligi ya ndani.
Binafsi, lipi la kuambia mashabiki kuelekea katika mchezo huu?
Tunawapenda sana, wasikate tamaa, waje kwa wingi.
Asante sana.
Asante pia.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.